Nimuonyeshe hata Mungu wa Muhammad ni Yesu. Mungu wa Muhammad ni Yesu, saa hii nakuonyesha. Soma hiyo.
12:7.
Ndiyo.
Naye mavumbi kuirudia nchi
Mafumbi, mtu akifa, mafumbi hurudia nchi kama yalivyokuwa, na roho aliye.
kama yalivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Kumbe roho inamrudia nani?
Mungu,
Kwa hivyo yule anachukua roho anaitwaje?
Mungu.
Nisaidie, Aruru Almarjani. Aruru Almarjani, hadithi ya 95 ukurasa wa 51. Muhammad roho yake alimpea Yesu. Sikiliza, sio mimi ninasema. Muhammad mwenyewe atasema. Wewe unaweza sema he, lakini wewe si Muhammad. Muhammad, roho yako iko mikononi mwa nani? Soma hapa tusikie.
Inasema hadithi ya Abu Huraira,
Inasemaje? Hadithi ya Abu Huraira, amesema Mtume, ndiyo safi.
amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu i mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu.
Hey, maliza. Safi, maliza. Kwa hivyo nafsi ya Muhammadi iko mikononi mwa anayeteremka na atahukumu.
Atahukumu, atahukumu.
Atafanyaje? Na Waislamu wanajua atakaye hukumu ni nani?
Ni Yesu,
Kulingana na Waislamu, mwenye kuhukumu ni nani?
ni Yesu.
Kulingana na Waislamu, mwenye kuhukumu ni Mungu. Na Muhammad anasema atakaye hukumu ni Yesu. Sasa akija huyu, wewe wacha kurusha mikono, weka hapo. Si mko hapo, si mkuje hapa mpinge. Niko na njia mbili za hiyo andiko, wacha kurukisha hata na maana hivi. Mwachie huyu mwalimu wako, kitabu nimeacha hapo, aje akipitie kama yeye kidume. Kama yeye kidume aje apite katika hiyo hadithi. Sasa alafu akaja akasema ala hafanani na yoyote. Wewe hujasoma ndugu yangu. Rudi kwanza madrasa usome. Ati ala hafanani na yoyote. Hebu nisaidie, Qur'ani iko hapo ya tafsiri ya Kiswahili ambayo unisaidie ukurasa wa 123 Qur'ani 486. Kuna commentary kutoka kwa Sahih Bukhari. Allah anafanana Yesu. Soma andiko.
Inasema
Inasemaje?
inasema kutoka kwa Abu Huraira,
Imetoka kwa bingwa wa hadithi anaitwa Abu Huraira, yani baba wa mapaka. Alikuwa amevuka mapaka wengi akaitwa baba wa mapaka, Abu Huraira. Ehe.
Kutoka kwa Mtume amesema, alimuumba Mwenyezi Mungu
Mtume amesemaje? Mwenyezi Mungu alimuumba kwa, kumbe Mungu wa Waislamu ana sura kama ya nani?
Adamu katika sura yake ya Adamu,
Na wanasema hafanani na nani?
hafanani na mtu yeyote
Na kumbe aliumba Adamu kwa sura ya nani?
kwa sura yake.
Hiyo ni andiko la vitabu vyenu, kujeni mpinge. Msomaji, wawekee hapo. Wawekee hapo. Sasa naomba niwape elimu, nichukulie Qur'ani tafsiri ya Baruani. Qur'ani tafsiri ya Baruani. Yesu ana vipengele. Waislamu wanajua kipengele kimoja, alipofanyika mwili. Waislamu ukiwauliza Yesu ana umri wa miaka ngapi, watakwambia 33. Tunapozungumzia uungu wa Yesu, Yesu ni mzee kuliko hata dunia hii. Hiyo mnafikiri mnajua hiyo? Nyinyi mnajua Yesu ana miaka 33. Na sisi tunajua Yesu ambaye ni mzee kuliko dunia. Soma, nisaidie Qur'ani 4:171. 171. Qur'ani 4:171, tafsiri ya Baruani.
Inasema 171.
Inasemaje? Safi.
Inasema, enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu.
wala msimsemee Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli.
Ndio. Maliza.
Hakika Masihi Isa wa Maryam
Hakika Isa bin Maryam,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na hiyo ndio kipengele tu Waislamu wanajua ni mtume tu. Ehe.
na neno lake, neno la Mungu, neno la Mungu.
Kumbe Yesu ni swali katika hoja, neno liliumba ama neno liliumbwa? Maana Yesu ni neno la Mungu. Swali kwa Waislamu katika hoja, neno liliumba ama neno liliumbwa? Kwa sababu Yesu katika Qur'ani ni neno la Allah. Maliza.
Inaendelea kusema, na ni roho, ni roho, ni roho,
Twende. Kumbe Yesu ni, kumbe Yesu ni, kumbe Waislamu wanafaa wajue Yesu ni neno na wajue Yesu ni roho.
ni roho.
Sasa tunauliza wewe, Yesu ukiwa neno unaitwaje? Yohana 1:1.
1:1 Yohana inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno,
Safi. Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa nani?
kwa Mungu, naye neno, naye neno, naye neno alikuwa Mungu.
Maliza. Rudia tena, rudia tena, maliza. Na kwa mujibu wa Qur'ani, Yesu ni na neno ni Yesu ni neno ni choni kama ni vidume.
Neno, Mungu, neno, Mungu.
Na ndio naona Allah katika Qur'ani hakuna mahali isipokuwa ni vile Waislamu hawajui wanamwabudu Yesu, wanaambiwa na Muhammadi anaitwa Allah, na ni kweli Allah ni lugha ya Kiarabu, Kiswahili ni kusema Mungu, na Yesu anaitwa Mungu. Swali sasa, Allah anaitwaje ili tuone jina hilo kama Yesu analo? 57:3 Qur'ani. 57:3 Qur'ani inasemaje?
Inasema yeye ndiye mwanzo,
Yeye sio mimi, yeye
ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho,
na kumbe Allah yeye ni wa sio mimi, yeye sio mimi, yeye.
wa mwanzo.
Sasa huyo yeye ni nani? Ufunuo 22:13. Yesu hatasema yeye, Yesu atasema mimi, na Allah anasema yeye. Kwa hivyo Muhammadi anawaambia Yesu ndiye Mungu wenu. Soma andiko inasemaje?
Inasema mimi ni wa Alfa
Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, na Allah amesema yeye
na Omega, mwanzo na mwisho,
Cha huyu alafu anakuja huyu.
ni wa mwanzo na Yesu anasema mimi ni wa mwanzo na.
na mwisho, na mwisho.
Kumbe Mungu wa Waislamu ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu.
Kumbe Mungu wa Waislamu ni nani? Ndio wanasemaga Allahu Akbar, yaani Yesu ni mkubwa. 9:5 Rumi, 9:5 Rumi inasemaje?
Inasema ambao mababu ni wao,
Twende. Ambao mababu ni wao, na katika hao.
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Kumbe Yesu alikuja kwa jinsi ya, wakati alifanyika mwili akakula nini?
ya mwili, akakula samaki.
Wakati alifanyika mwili akalala. Wakati alifanyika mwili akatairiwa. Wakati alifanyika mwili akafanya hayo yote. Waislamu wanasema maliza andiko, twende.
Inaendelea kusema ndiye aliye juu ya mambo yote, ndiye aliye juu ya mambo yote, ndiye aliye juu ya mambo yote.
Ya nini? Rudia tena. Hey, rudia tena. Ya nini? Maliza.
Mungu, Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ati nani? Ati nini? Hey. Amina.
Amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu katika mwili amefanyika.
Time yake imeisha.
Imekuwaje? Imeisha. Haya, kwa mwenyekiti.
Wa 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 wa. Hey. Yaani kama kuna Muislamu atabaki huko mimi namshangaa sana. Yaani unashabikia timu ambayo inafungwa hata bao 10 bila na uko hapo ndani, si uhame ndugu yangu. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu aabudiwe. Kidume ametoka hapa amewakilisha vyema dakika zake 20 na nafikiri nimkaribishe kijana mdogo naye akuja atapetape kidogo. Unajua mfamaji hakosi kutapatapa. Karibu mwalimu wangu. Karibu, karibu.
Waislam takbir. Takbir. Mimi wajua hapa tunaenda kielimu, ama sivyo? Hatuendi baba baba baba. Hizo hizo hoja alizozitoa ninazipiga msasa kama vile fundi seremala. Sawa eh? Mwalimu, nimeziandika kwa sababu binadamu si kamili, wa khuliqa insanu dhaifa. Sasa twende katika sura ya 4 57:3 mpaka 4 tumrekebishe kwanza. Wewe unatoa aya kisha alafu sijui maana yake. Wewe vipi kaka?
Yaani hapa nimemnukuu, ninamfuatiliza hoja zake moja baada ya nyingine. Yaani nikuweke sawa. Alafu hiyo anasema Yesu Allah anasema yeye, na kutolea mpaka ndani ya Biblia, alafu tutatuambia ni nani.
50 na ngapi?
57:3 mpaka 4.
57:3-4. Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. Sikiza aya aliyotoa yeye ati yeye.
Yeye ndiye wa mwanzo.
Ndiyo. Yeye ndiye wa mwanzo. Hebu anza hapo juu.
Inasema ufalme wa mbingu
Anza juu. Sikilizeni aya, yeye ameanza 3, sisi tunaanza juu ndio tumuonyeshe yeye huelewi. Ufalme wa mbingu, Sikiza aya, na ardhi ni wake,
na ardhi ni wake, anauhisha na kufisha.
Anahuisha na kufisha. Ni nani anahuisha na kufisha? Mtume Muhammad alipewa Qur'ani ili aongoze watu nayo. Unanielewa vizuri? Sasa inaposema yeye, Mtume Muhammad anaambia awaambie watu kwamba ni yeye, yani Allah. Wewe unakosa kufahamu, wewe ni wa wapi ndugu yangu? Maliza aya.
Yeye ni mwenye uweza wa juu ya kila kitu. Yeye ndiye mwanzo na ndiye wa mwisho
Kisha tunaambiwa Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Endelea.
na ndiye wa dhahiri na wa siri, naye ndiye mjuzi wa kila kitu.
Na wasiri, na ndiye mjuzi wa kila kitu. Teremka sasa 4.
Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Sasa sikilizeni kwenye point sasa. Yeye ndiye aliziumba mbingu na ardhi.
katika nyakati sita,
Katika nyakati sita. Ukisoma katika Dhariyat, katika Suratul Qaf aya ya 38 imeeleza habari hizo. Huko siendi, nasafisha. Soma.
kisha akakaa katika enzi yake,
Kisha akakaa katika enzi yake. Endelea.
naye anayajua yaingiayo, yanayoingia katika ardhi na yanayotoka humo.
Mwenyezi Mungu, wewe unakosa kuelewa, anasema yeye alikuwa ni nani? Sasa hapo ulikosa kuelewa, unajenga hoja juu ya hoja. Sasa sikiliza mwalimu, Mwanzo 1:1 na kuweka sawa na hiyo mimi.
Ndiyo Baba, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Tulia. Mbona hapo Mungu hakusema niliziumba mbingu na nchi, asema aliziumba. Amekosa kuelewa kwamba Mungu anaposema na sisi tufanye, haimaanishi kwamba wao ni wengi, yaani ni kadiri ya wingi wa ukuu wake. We vipi kaka yangu? Sasa na hilo andiko la Mwanzo hapo Mungu anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa mimi nataka uje tuambie huyo aliyosema hapo, huyo Mungu, kama mimi akili yangu ingekuwa ni mbaya, ningesimama niseme Mungu anasema kuna Mungu mwingine, na kitu hakiwezekani kaka. Wewe vipi? Alafu akatoa 28:20 Yohana. Soma 20:28 Yohana.
20:28 kitabu cha Yohana
Leo nataka nimweke sawa. Mimi hapa nilikuwa na ngoja atoe andiko Yesu ni Mungu, yeye anakuja anasema oh, Yesu baba yake ni Mungu. Sisi hatujauliza baba yake, ama sio bwana?
kabisa.
Sisi tumeuliza baba yake Mungu hapa. Tumeuliza baba yake Yesu. Alafu wewe, mimi kaka nakushangaa unapokuja hapa unaposema kwamba ati Yesu amesema kwamba Mungu ni baba yake, swali mimi nitakuuliza wewe, sahihi baba yako akimuona mama yako atamuita nani?
Mume wake,
Aya, baba yake akimuona mke wake ambaye ndio mamake huyo atamuita nani? Mke wangu. Na mama yako akimuona baba yako atamuita nani?
mume wangu,
Mume wangu. Wewe ukimuona mama yako utamuita nani?
baba, mama.
Mama. Na ukimwona baba yako utamuita nani? Baba. Unapotuambia kwamba Yesu ati baba yake ni Mungu, na wakati unajua wazi Mariamu ni mama yake, hivyo unataka kutuambia mumewe Mariamu mumewe ni Mungu? Wewe umeishiwa na hoja kaka. Leta hoja za kueleweka. Leta hoja za kueleweka. Mwalimu, soma hiyo.
Ndiyo baba. 20:28 Yohana inasema, basi Wakristo simtulie.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakristo mbona mnafujo hivyo?
Na hiyo hadithi yake nairudia hapo hapo.
Wakristo tulieni, mnakuwa na fujo sana.
Tulieni. Yaani hapa ni msumari unainjikwa.
Nyinyi mwafuata ushabiki, mwafuata elimu.
Sisi hapa tukuja ushabiki. Kelele za nini? Mwalimu, soma andiko.
Ndiyo baba. Maandiko anasema Tomaso
Vitu vinaingia taratibu, soma. Sikiza, Tomaso
akajibu akamwambia,
akajibu akamwambia, Bwana wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Tomaso Ndio akajibu. Sikiza vizuri andiko, unakuja hapa unatoa vitu, sisi tunakusikiza tu. Hayo maandiko tuliyapitia kitambo sana.
Tena hapa mwalimu, kuna alama ya mshangao.
Tena kuna alama ya mshangao. Vipi wewe kaka?
Hakumaanisha kwamba Yesu ni Mungu.
Hakumaanisha kwamba Yesu ni Mungu, kuna alama ya mshangao hapo.
Kuna alama ya mshangao hapa bana.
Hivi jamani, mkiona alama ya mshangao yamaanisha nini katika uandishi waliosoma skuli? Vipi huyu kaka? Soma mwalimu.
Inasema Bwana wangu na Mungu wangu,
Ndiyo. Ati Bwana wangu na Mungu wangu kwenye alama ya mshangao.
kwenye alama ya mshangao. Yesu akamwambia,
Kisha huyo ni mwandishi gani mwalimu aliandika hicho kitabu?
huyu ni Yohana.
Ni Yohana, eh? Asante sana, tutamjua Yohana kuwa ni nani.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
wewe kwa kuwa umeniona
kwa kuwa umeniona umesadiki.
umesadiki, waheri wale wasioniona.
Heri wale wasioniona. Hapo sasa ndio kitu kilichomshangaza. Kwanza huyu bwana mimi nakosa kumwelewa. Katika maandiko tuliyoyatoa yanasema kwamba Mungu haonekani, hakuna aliye na uwezo wa kumwona Mungu. 6:16 Timotheo kwanza nimweke sawa, alafu turudi kwenye hadithi yake nisafishe.
6:16 Timotheo.
Hapa tunaambiwa Yesu anasema afadhali wewe ulioniona. Sasa bimaana Yesu mwenyewe anakubali kwamba alionekana, hata kwa Mungu huyu. We vipi kaka, sisi tunataka tuletee Yesu hoja Yesu ni Mungu hapa. Hatutaki sijui habari ya roho. Mwanzo amekuja na habari ya roho, Waislamu hawana elimu kuhusu mambo ya roho. Kama unataka mada ya roho ni mada nyingine tutaongea. Leo hatuko kwa mada ya roho. Leo mada tunazungumzia je, Yesu ni Mungu au sio Mungu, ama sivyo? Mimi nashangaa maandiko akija hapa, Yesu, Waislamu hawana elimu ya roho. Kama umeishiwa sema kaka, soma
Sita ngapi?
6:16 Timotheo wa kwanza.
6:16 nasema kwa wenye kuandika, ambaye yeye peke yake.
Ndiyo. Sikiza andiko linasema ambaye yeye peke yake.
Hapatikani na mauti.
Jamani, asiyopatikana na mauti ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Sikiza andiko sasa,
Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
Kwanza Mungu amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, bimaana kwamba Mungu huwezi kumkaribia. Sasa ngoja tuangalie, je, Yesu alikaribiwa? 18:22 Yohana.
Tumalize andiko kwanza mwalimu.
Maliza.
Tumalize andiko. Andiko nasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa na wanadamu, wala hakuna mwanadamu aliyemuona.
Ndiyo. Maliza haraka haraka. Andiko linasema wala hakuna mwanadamu aliyemuona.
Inasema uweza na heshima na utukufu una yeye hata milele.
Amin.
Amina.
Kwa hivyo andiko la 6:16 Timotheo ni kwamba Mungu kwanza amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, la kwanza. La pili, hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Katika andiko la 20:28 mimi naliweka sawa. Hilo andiko yeye ndiye alilitoa, akasema Tomaso amemwambia Yesu kuwa wewe watu wanasema kuwa ni nani? Unaona maandiko kama Yesu akamwambia heri wewe uliyeniona. Unaona kazi? Kwa hivyo Yesu anathibitisha kwamba Tomaso amemuona, lakini Mungu haonekani. Mwalimu, rudia hadithi yake sasa, tumweke sawa.
Ndio baba. Hadithi yake yani anapapia fuso kwa mbele.
Wewe unaliona fuso linakuja
Vitabu anavisoma, alafu sasa ubaya wake hakumalizia hapa chini, anajua vibano hivyo.
vibano.
Ati hadithi ya ndugu yangu wewe nakuhurumia kweli kweli. Anasema hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu,
Sikizeni hadithi aliyotoa yeye. Wewe unafikiri watu huko hawajapitia kaka yangu?
radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie Abu Huraira.
Sikiza vizuri hiyo hadithi.
Amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam,
Sikiza, Mtume wa Allah ambaye anakusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na apa,
Unaona? Na hapa Mtume sasa amesema na hapa
amesema na apa kwa
kwa ambaye
ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, koma, pana koma hapo
nafsi yangu tulia, kuna koma hapo, kwa koma akaruka, sisi tunakuangalia wewe. Andiko limesema vizuri hiyo hadithi kwamba mtume anasema na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi,
mwake, kisha kuna koma, Mwenyezi Mungu.
kisha kuna koma, bimaana ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Alafu sasa tuendelee hapa mbele, ndio tunaenda kipengele chengine. Endelea.
Karibuni.
Unaona, kwa Mungu tushatoka, kisha alafu anasema Karibuni, tayari ashaapa kwa Mungu. Karibuni Unaona, atateremka kati yenu
atateremka. kati yenu mwana wa Mariamu.
Tulia. Sasa Yesu Muhammadi ashaapa tayari kwa Mwenyezi Mungu, kisha alafu anasema hivi karibuni atateremka mwana wa Mariamu. Anaelezea habari. Kwa sababu gani? Ukisoma katika sura wanaita An-Najmi, tunaambiwa wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hivyo wewe kaka yangu uangalie.
Inaendelea kisema.
Tosha tosha, semekana muda umeisha.
Hatujamalizia mwalimu bwana, anatubania bwana wewe. Anatubania bwana wewe. Zimeishajeshaje? Bado. Wacha tumalize hii bwana wewe mwenyekiti. Wacha tumalize pointi yetu. Pointi yetu tunamaliza bwana.
Wacha tumalize pointi. Maliza pointi.
Asema atahukumu kwa uadilifu.
Atahukumu kwa uadilifu. Kwa hivyo
Tunamaliza mwalimu. Atavunja misalaba.
Atavunja misalaba. Tulia hapo hapo. Hapo hakuendelea kwa sababu anajua nini? Muhammad amesema Nabii Isa atakuja. Yeye amezungumzia tu hapo Nabii Isa, Muhammad anamwabudu Yesu ni Mungu wake. Muhammad amesema Nabii Isa ataivunja misalaba.
Atavunja misalaba.
Takbir.
Ataua nguruwe.
Ataua nguruwe.
Na ataondosha kodi jizya.
Unaona? Hapo kwa kuvunja misalaba aliona inamchapa akakimbia. We vipi? Mwalimu, wacha tuwapatie maiki.
Haya. Kwanza huku nje kuna mikutano mingine, kuna mkutano nafikiri ni mmoja. Tukimaliza huu mkutano ambao tuko nao hapa, alafu nyinyi wengine mtakaa vikao. Na kwa sababu ndugu yangu nafikiri ameenda kidogo, amesonga mbele kidogo. Hiyo nafikiri Ndacha pia nitakuongezea dakika moja. Nitakuongezea dakika moja kwa sababu yeye pia amezungumzia. Alafu Mwalimu Jamali, maandiko yakisomwa nafikiri nyinyi pia mko na muda wenu. Mambo ya kutikisha tikisha vichwa na kufanya fanya hivi.
Hakuna, ni haki yetu sisi bwana.
Haya, subiri muda wako.
Kila mmoja anatetea imani yake.
Mvunje hizo maandiko.
Kila mtu anatetea imani yake hapo bwana.
Haya, kwa sababu walimu wa Kiislamu wamemaliza dakika zao 10 na nampisha mwalimu wa Kristo naye aweze kumaliza dakika zake 10, alafu tuende kwa muda wa maswali. Karibu mwalimu.
Haya. Naona kuna vidume wameingia hapa. Nafikiri mtaweza kuwapa nafasi waweze kusalimia umma. Kwanza mada ya leo inazungumzia uungu wa Yesu. Yesu ni Mungu ama si Mungu? Nikawa nimejenga hoja katika dakika zangu 20. Lakini mwalimu alipokuja hajaweza kuvunja hoja nilizozijenga. Lakini kama wewe haujaweza kusikiliza kwa makini, unaweza ukadhani amepitia hoja zangu. Kwanza, hadithi ya Mtume Muhammad ameshindwa kuvunja hoja. Kwa sababu gani imefanya ashindwe? Nisaidie Qur'ani 62:2, alafu twende kwa hadithi aliyoisoma sasa. 62:2 Qur'ani, nimfundishe kwanza kusoma, maana hajui kusoma huyu.
Inasema
hajui mahali kumetumika koma ina maana gani, mahali kumetumika full stop kuna maana gani. Yeye anasema mahali kumetumika koma statement imeisha. Hapana, mahali kumetumika koma statement inaendelea, sio kuisha imeisha. Sasa yeye ameweka koma alafu akaweka Mungu na hakuna Mungu pale, kuna koma alafu Yesu anatajwa. Wewe vipi? Soma hiyo.
Inasema, Yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
inasemaje? ndio Kumbe Muhammad aliletwa kwa watu wasiojua nini?
Kusoma.
Kumbe hawa hawajui nini?
Kusoma.
Aenda kwa hadithi ni kuonyesha hawajui kusoma. Hadithi ya Mtume Muhammad ukurasa wa 51 hadithi ya 95. Changamoto.
Inasema hadithi ya Abu Huraira.
ndio Safi.
Amesema Mtume wa Allah amesema, Na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake.
ndio amesemaje? Hapo kuna nini?
Kuna koma.
Kuna nini?
Kuna koma.
Si full stop.
Sio full stop.
Wao wakaweka koma, wakaweka jina Lakini koma ina maana statement itafanyaje?
Mungu. Inaendelea.
Haya, tupe statement inaendelea kwa nani?
Karibu atateremka kati yenu.
Kumbe mahali Muhammad ameweka nafsi yake Yule ambaye ameweka nafsi yake
anateremka, Mwana wa Mariam.
anaitwaje? Atafanyaje?
Atahukumu kwa uadilifu.
Alafu atavuja nini?
Misalaba.
Na ataua nini?
Nguruwe.
Unajua kwa nini ataua nguruwe? Kwa sababu Waislamu wanakula. Qur'ani 2:173. Na kama Waislamu kuli nguruwe, kuanzia leo uanze kukula kwa ruhusa ya Allah. Sikiliza haya.
Inasema
Kumbe mlikuwa mnakula nguruwe, Yesu atakuja kuua zote. Hebu soma hiyo.
Yeye amekuharamishieni mzoga tu
Allah amewaharamishia Waislamu mzoga na amewaharamishia Waislamu damu na nyama ya nguruwe ndiyo asipe
na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Lakini aliyefikwa na dharura ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi.
Maliza. Kwa hivyo Muislamu akila nguruwe kidogo hana Sasa ndio huyo amekimbia.
dhambi.
Sasa mada ya leo tunazungumzia uungu wa Yesu. Mimi nimewaambia hivi, yeye anahoji Yesu kuzaliwa na Mariam. Kwa hivyo anasema Mungu mke wake ni Mariam. Sasa naomba nikuwekee hoja, msomaji.
Naam.
Wakolosai 1:15, tuone kama hapo Mariam anaingia. Soma hiyo.
Inasema, Inasema naye ni mfano wa Mungu.
Twende. Yesu ni mfano wa Mungu Maliza.
asiyeonekana, Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kumbe kabla viumbe viumbwe, Yesu amefanyaje?
Amezaliwa.
Yesu amezaliwa kabla viumbe kabla viumbe Mariamu alikuwa?
vyote, vyote. Hakukuwa.
Mariamu alikuwa?
Hakukuwa.
Kwa hivyo Yesu alizaliwa kabla ya ulimwengu Sasa unaweka Mariamu hapo, anaingiaje?
ya ulimwengu.
Sasa mnamzungumzia Yesu katika mwili, ndio mnaweka Maria. Kama mnamzungumzia katika roho, hamwezi kuweka Maria hapo, maana alizaliwa kabla ya viumbe vyote. Kwa hivyo Yesu ni mzee kuliko dunia, maana dunia ni kiumbe, na Yesu alikuweko kabla ya dunia wakiwa na baba yake. Amezaliwa na Mungu. Kwa hivyo akiwa mwana ana haki ya kuitwa jina la baba yake. Hata mimi wewe kaa huko na hasira zako. Sasa inasema hata mimi niko na kijana anaitwa Katiba na mimi naitwa Dasha, lakini kijana yangu ana haki ya kuitwa Dasha maana mimi ni baba yake. Naye Yesu ana haki ya kuitwa Mungu maana ni jina la baba yake. Yohana 5. Kwa maana sasa tuko na Kenyatta wawili. Saa hii tunamuita Uhuru Kenyatta, lakini baba yake ndiye anaitwa Kenyatta. Kwa hivyo tuna Kenyatta ngapi? Lakini Kenyatta wa kwanza ndiye baba wa Kenyatta wangapi? Kwa hivyo Uhuru Kenyatta atabaki kuwa mwana wa Kenyatta, lakini anaitwa Kenyatta. Sasa ona hawa watu vile wamechanganyikiwa. Wameweka mkutano, wameletewa, kuna mtu amekuja kuokoa jahazi huyu. Huyu. Hawa ndio tulikuwa tunangoja watokee. Hawa wengine nilijua wanafunzi tu. Sasa msomaji, nataka nione mahali Yesu ameitwa Mungu na akakubali.
Naam.
Hebu nipe Luka 17:12. Luka 17:12.
Inasema, basi akasema, mtu mmoja kabaila
Inasemaje? Ndio. 17. Luka 17:12.
Inasema, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na mtu na watu 10 wenye ukoma.
Inasemaje? Safi. Yesu alikutana na watu 10 wenye ukoma.
Wakasimama mbali.
Ndio.
Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Wewe Yesu, Bwana mkubwa, Uturehemu.
Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Alipowaona aliwaambia, Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika.
Walipokuwa wakienda, Walitakasika ukoma wao.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Mmoja wao alipoona amepona, alirudi
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Akimtukuza nani?
Mungu.
Akimtukuza nani?
Mungu.
Maliza.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake.
Kumbe Alikuwa anamtukuza nani?
Mungu.
Akaanguka miguuni Kumbe alitambua Yesu ni nani?
pake. Ni Mungu.
Alitambua Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Na Yesu anajitambua yeye ni nani?
Ni Mungu.
Alijiita nani?
Mungu.
Basi. Sasa nyinyi mtahangaika kukataa Yesu ni Mungu. Nikaweka hoja katika Qur'ani 4:171, isipokuwa kuna shehe anaitwa Farisi ametafsiri kivyake, lakini kwenye Qur'ani Yesu ni neno la Mungu na Yesu ni roho wa Mungu. Nikahoji katika mada, je, neno liliumba ama neno liliumbwa? Wamepita hapo? Wamepita hapo. Sasa mimi nauliza, je, kulingana na Qur'ani nani anafaa aumbe? Msomaji?
Naam.
17:16 Qur'ani. Tukiona mwingine anaumba anakuwa ni Mungu. Soma hiyo.
Inasema.
Inasemaje?
Na tunapotaka
17:16 Qur'ani.
Niko pale mwalimu.
Soma.
Na tunapotaka kuangamiza mji.
Sio hiyo 17:16 ni hiyo nataka.
Niko pale mwalimu.
Ama 16:17 geuza basi.
Inasema ati yule anayeumba,
Ati yule anayeumba Ni nani?
naye ni Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu.
Ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Kumbe anayeumba anaitwaje?
Mwenyezi Mungu.
Nipe Qur'ani 3:49. Nikuonyesha Yesu aliumba ndege kwa Qur'ani. Lakini anasema kwa idhini ya Allah. Kwa hivyo Allah alimpa Yesu idhini aumbe ndege. Hiyo ndege ikiulizwa nani alikuumba, itasema Yesu. Itasema Allah. Soma hiyo.
Inasema.
Inasemaje?
Na atamfanya mtume Kwa wana wa Israeli.
kwa nani? Maliza.
Kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
ndio, Safi.
Ya kwamba na kuumbieni Katika udongo kama sura ya ndege.
nini? Kisha
nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Huyo ndege amepuliziwa pumzi na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Akiulizwa nani ameumba, amepuliziwa pumzi na nani?
Na Isa.
Yesu amemuumba katika akampulizia nini?
udongo, Pumzi.
Akawa Hiyo ndege ikiulizwa nani ameumba, ni nani?
ndege. Atasema Yesu.
Ni nani?
Yesu.
Na hakuna mwingine anaweza kuumba isipokuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni Yesu ni Msomaji, naomba urudie katika 9:5 Warumi.
Mungu. Mungu. naam, Inasema
Mimi najua atakuja tu idhini. Mimi sikatai idhini. Nina deal na kuumba. Sasa iwe idhini alafu niambie.